Nakwambia ndugu yangu, wewe uko mbali kidogo na hii local defense yetu hii yenye nasema wazalendo, si ndio local defense, lakini ndo waunda fuyo kupita hata watu wengine. Jana tu hapa kwa mtu mwenye alitoka vers Goma na kuya paka huku Kalemie, alipita tu kuanzia tu Plaine de la Ruzizi, kuanzia Luvungi kusema akuye afike tu Kala, aisha maliza sasa 50,000 francs congolais kuma barrière. Kala ndo ilikuwa mwisho ya mabarrière. Kila kwenye nakuta ni kukatia kuko barrière, utafika tu iko nakwambia leta 10,000, leta 5000, leta 3000, tena mètre sur mètre. Sasa wakati huo unaenda tetea peuple, no naenda kuanza kuwapia mifuko ole kutosha kwanza, hivi ni vibaya na itatuletea nani? Haujui, wewe unaona tu ni makuta. Eske kweli ule mtu mwenye atakuwa na makuta ya mingi hata mconvaincre pale, inakuwa ulinzi juu ya kutafuta hadui ama inakuwa ulinzi juu ya kutafuta makuta? Ndio kile sie tunaongeaka. Sasa hakuna kwenye wanaweza enda na ilifoke ule mtu atacréer ya mingi kusudi apate franga. Alienda tu yeye anaona ni makuta, hakuona uchungu wa nchi. Hata tunajiwekaga tuko tunapigania nchi, inakuwa ni uchungu wa makuta na mamutape juu mtu mwenye iko natetea haki yake hakuwezi kuwa tu village moya kunaanza kujitokea ba général makumi. Eske général ni nini? Sijui muogope kama iko na fonction kubwa, lakini kama najita mimi ni msaidizi wa nchi, sina cheo chochote, kama vile gisi Yesu alivyosema, mimi nakuya kusaidia taifa, mimi sina cheo cha ulimwengu, na mimi mission yangu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii basi. Lakini sisi tunapigania ndo vyeo, na ndo maana uko nasikia kila saa bo wenyewe kwa wenyewe wanaingizana hemo mavyuma masasi pa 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 juu biko ba orgueil habana kenye kilibabeba. Na tukiongea vile, oh, nyie mnakuwa hivi, tunapaswa kuwa tunaongea venye tuko tunaona na tunavitia kwa masikio ya watu nao wabisikie, tuvisemee. Kama mko karibu nao unawaambia hapana, watu wanaongeaka hiki, mnafanyaka hiki juu ya nini? Na mngefanya hivi, mngetembea hivi. Hiyo ndo na uwezi washaurie, ukiwashauria déjà unageuka ennemi. Unaona ndugu, kushindwa kwa nchi viongozi anawavalishaka vitu vyenye mnapenda, mnaona kama ndo utajiri wanawapatia. Oh, nchi ingetuvalisha maprojets, ingetuvalisha maindustries, ingetuvalisha makazi tofauti, ole kwenda kutuvalisha vitu vya kutumaliza si peke. Wewe unaweza kuwa mzazi mzuri, unaweza achia watoto vitu vya kuuana kuliko kuendelea. Ubachie burozi, ulibachia nini? Si ulibachia baishi. Na sisi waliona umwe tuishe mwili sasa. Alisema ke kutuita wazalendo ndo tutaona ni jina nzuri. Abajui kama Rwanda nabo ile Interahamwe nayo ndo gisi baliitaka. Interahamwe, yani mtu wa pale. Wa pale. Na ndo jina mkwetu kizalendo. Sasa walishia wapi? Nyuma ya kubatwika ile jina ilikia kubangaisha. Na hivi iko na bangaisha. Habana na kwenye banashimamia. Juu weye raia ukikuwa tuna fitina na mwenzenyu ishakuwa na kia kuua ni kwenda uwa tu. Hauna kurudisha. Na ndo hii yenye mie nasema kila wakati, yenye tulianza kuongea huko itafikiria. Na wale wenyewe walikuwa wanatuona sie ni wabaya, wataka kutu rejoindre, wataka kuona kumbe hapa watu balikuwa na mawazo, walionaka hii vita na watu wote waonaka jua. Mie nilisema tu ile 14 mois yenye bwana na babeba Kinshasa mwaka na miezi 2 mnaikala na mtu mko mnaongea nini? Eske unadhania hakuna kenye bali conclure na akabambia cause ni nini na vyenye bafanyizia, akabambia hapana, kumbe omwe mtoke mwende mwanze tu mkie par force.